Okachi. Kwingineko, mtazamaji, wataalam wa masuala ya afya wanatoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kukabiliana na ongezeko la ugonjwa wa saratani, huku taifa likirekodi visa vipya zaidi ya 45,000 na vifo zaidi ya 30,000 kila mwaka. Katika mafunzo ya kikanda kuhusu uchunguzi wa saratani ya matiti yaliyoandaliwa na hospitali ya mafunzo ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, wataalam walielezea wasiwasi wao kuhusu ukosefu wa miundombinu, ufadhili mdogo na pia uhaba wa wataalam. Wataalam hao wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Sayansi, Utafiti na Ubunifu Profesa Shaukat Abdulrazak na mwakilishi wa IEA Miriam Michael wameitaka serikali kuwekeza katika vifaa vya kisasa, kupanua mafunzo kwa wahudumu wa afya na pia kuanzisha sajili za kitaifa kusaidia utungaji wa sera bora.
As we look at capacity building training, we are also advocating for research so that we have what we want to call the precision medicine, or if you like, the personalized medicine. We must be able to generate data that will be able to influence policy in the country and be able to use resources and have strategies in place that will enable us to address this.
To treat, you have to diagnose first so that the patients can be referred to treatment and have it and decrease their chances of mortality and of morbidity, complications.
We are happy that the government has directed us in the direction of partnering with private sectors to be able to equip our hospitals. Our biggest challenge, and we mentioned earlier, right now, what we are trying to get is a LINAC machine, because we know the waiting period of our patients in Kenya is about 5 months to 6 months.